Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Naam, wapendwa watazamaji, ni hakika Mungu anahitaji mashujaa hodari watakaosimama kama Yeremia, kama wimbo uliotutangulia hapo nyuma ulivyokuwa ukikueleza kwamba Mungu anahitaji mashujaa hodari watakaosimama kama Yeremia na kutangaza waziwazi dhambi za Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa namna ya pekee katika somo la 117 lenye kichwa kinachosema washirika wa asili ya uungu. Washirika wa asili ya uungu. Hicho ni kichwa cha somo letu la 117. Karibu ndugu mtazamaji, tukawatazame na kuwatambua watu hao kwamba au hao washirika wa asili ya uungu ni akina nani. Mimi siwezi kusema chochote kwa sasa. Karibu mwanzo hadi mwisho wa somo hili tukawatambue hao washirika wa asili ya uungu. Uko nami mwinjilisti Kadebuye, lakini pia tuko naye mchungaji Paulo au Dr. Paul, ndiye atakayekuwa mnenaji mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Bila kupoteza wakati, Dr. Paul, karibu sana kwa somo la 117.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Asante.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Na kushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu umetuleta tena hapa ili tuendelee kujifunza kweli za milele. Tunaomba ukatulinde na ukatupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kunena ujumbe wa Eliya kwa ujasiri na tukaweze kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 117 na ndiyo somo la mwisho katika uungu, ili tuanze kuelezea jinsi ya kuwa mwili kuwa katika familia ya Mungu na hatimaye jinsi ya kupokea mvua za masika.
Amina. Amina.
Na ndipo tutaingia kwenye somo la nini? La hema takatifu, kwamba jinsi gani tunaweza tukarejesha madhabahu ya Eliya. Maana watu wanaenda kanisani ili ushabiki shabiki tu, lakini hakuna tofauti na wale waliokuwa wanaenda kumwambia bali tusikie, bali tusikie. Huwezi kupata mvua za masika, huwezi kupiga hatua yoyote. Kwa hiyo kesho tutakuwa tunaanza na somo la nini? La familia ya Mungu mwanadamu. Kristo ndani yako na wewe ndani yake. Tutaanza kufuatilia hayo.
Amina.
Somo la 117, yani washirika wa asili ya uungu. Ni jinsi gani tunaweza kuwa washirika wa asili ya nini? Ya uungu na kuishi bila kutenda dhambi.
Amina.
Naomba nisomee fungu la maandiko katika Petro wa pili 1 mstari wa 2 hadi wa 4.
Anasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe Katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Asante. Upembuzi yakinifu.
Naam.
Nisomee hiyo nukuu katika Testimonies for the Church Volume 9 kurasa 188.
Anasema kwamba wale walio na uhai kidogo wa kiroho wangetambua kwamba uzima wa milele unaweza kutolewa tu kwa wale wanaokuwa washirika wa asili ya uungu.
Haya, asante. Nisomee tena na nukuu nyingine hiyo katika Review and Herald May 19, 1904 aya ya 3.
Anasema kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya uungu.
Ehe. Biblia na pia roho ya unabii hufanya wazi sana kwamba Roho Mtakatifu kwa hakika ni Roho wa Kristo na sio nafsi ya tatu ya uungu ngumu kueleweka, ya giza isiyoeleweka. Yeah, kama sasa hivi eti Baba na Mwana Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi ya tatu za milele. Mkalishe profesa kwambia Roho Mtakatifu ni nani, hawezi kukueleza, maana naye ni maamuma. Hata hivyo, kuthibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo haina maana kama hatufahamu manufaa ya kafara ya Kristo. Nasikia katika kutoa roho wake.
Naam.
Kwa nini Kristo angetoa kafara roho wake? Kwa makusudi gani alitoa kafara hii? Naomba unisomee Christ's Object Lessons ukurasa 408 aya ya 3 ili kupata hayo majibu.
Anasema bila Roho wa Mungu maarifa ya neno lake hayana maana yoyote.
Ehe.
Nadharia ya ukweli bila kuambatana na Roho Mtakatifu haiwezi kutia roho nguvu au kutakasa moyo.
Ehe.
Mtu anaweza kuwa amezoea amri na ahadi za Biblia, lakini ikiwa Roho wa Mungu hatauleta ukweli moyoni, tabia haitabadilishwa.
Ehe. Ehe.
Bila kuangazwa na Roho, watu hawataweza kutofautisha ukweli kutoka katika makosa na wataanguka chini ya majaribu ya hali ya hila za shetani.
Ya hila. Ehe, unaona? Yaani bila roho, yaani unapoona wako huko Yesu we na roho hakuna, na hajui kazi ya roho, kwa hiyo ni usanii tu.
Naam.
Wakristo wengi sana wanaangalia ufahamu fulani wa umuhimu wa mauti ya Kristo msalabani. Wanatambua kwamba Kristo alikuja kulipa adhabu kwa ajili ya dhambi kwa niaba yetu, na kwamba mauti yake yamefanya iwezekane kwetu sisi kupatanishwa na Mungu na kurejeshwa kwenye msimamo sahihi pamoja naye. Wakristo wengi sana wanaamini kwamba mauti ya Kristo yametupatia sisi uzima wa milele, lakini huu sio ukweli. Nasikia jamani, huu sio ukweli. Mauti ya Kristo yamefanya iwezekane kwetu sisi kupata uzima wa milele, lakini mauti yake hayajatuhakikishia sisi kupata. Kristo alikufa kwa ajili ya watu wote.
Amina.
Yohana wa kwanza 2:2 na Wakorintho wa pili 5:14 na Petro wa kwanza 3:14.
18.
3:18. Na bado watu wote hawaendi kuokolewa. Kuna kwenda kuwepo na watu wengi ambao wanaamini kwamba wao ni Wakristo ambao hataingia kama katika ufalme wake. Angalia Mathayo 7:21 hadi 23. Wengi wa watu hawa watakuwa wameamini hata kukubali kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zao, lakini watabaki bila kubadilika kwa ukweli.
Yaani watakataa kubadilishwa katika mfanano wake, na atatamka kwao, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu.
Mm.
Kwa masikitiko, kutakuwepo Waadventista wa Sabato wengi katika kundi hili. Angalia hiyo katika Ufunuo 3:14 hadi 17.
Mm.
Ukweli ni kwamba kuhesabiwa haki hakutoshi tu. Isingetosha kama ungekufa karibuni baada ya kukubali mauti mbadala ya Kristo kwa niaba yako kama mwizi msalabani, lakini hii haiendi kutokea kwa wale wanaoendelea kuishi au watakaokuwa hai wakati wa kurudi kwake mara ya pili. Kunatakiwa kuwepo na kitu fulani zaidi katika maisha ya muumini kuliko kuhesabiwa haki. Kristo alisema kwamba tunatakiwa kuzaliwa tena.
Mm.
Alifundisha kwamba lazima kuwepo na maisha mapya yakiwa yameumbwa ndani yetu sisi, yakitubadilisha sisi kwenda katika yake.
Amina.
Hebu nisomee hiyo nukuu.
Anasema lazima kuwepo na uwezo ukitenda kazi kutoka ndani, maisha mapya kutoka juu, kabla mtu hajabadilishwa kutoka dhambini hadi katika utakatifu.
Ukitenda
Uwezo huo ni Kristo. Neema yake pekee inaweza kutia nguvu viungo visivyo na uhai vya roho na kuivuta kwa Mungu kwenye utakatifu. Signs of the Times, Mei 28 ya mwaka 1902, aya ya 3.
Tunatakiwa kukua katika neema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, mtu kamili, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Mm.
Petro wa pili 3:18, Waefeso 4:13. Tendo hili la kukua, yani kuwa na Kristo amefanyika ndani yetu sisi, linaitwa utakaso, sanctification, na ni kitu muhimu sana kwa ajili yetu kupokea uzima wa milele.
Amina.
Vyote viwili, kuhesabiwa haki, yani msamaha wa dhambi, na utakaso, yani ondoleo la dhambi, ni muhimu katika maisha ya muumini.
Amina.
Kuhesabiwa haki kulikamilishwa msalabani wakati Kristo alipotoa dhambi zetu na kulipa adhabu kwa ajili ya uasi wetu.
Mm.
Kazi hii ya Kristo inawekwa katika akiba yetu kupitia kwa tendo rahisi la kukubali kafara ya Kristo kwa niaba yetu, yaani bila kazi yoyote ya kwetu wenyewe kuwa imehusishwa. Utakaso, hata hivyo, sio kazi ya muda mfupi, yaani ni kazi ya maisha.
Mm.
Bado ni kazi ya Kristo, lakini inakamilishwa katika maisha ya muumini, katika maisha yao yote.
Amina.
Ni tendo linaloendelea la kazi ya Kristo katika fikra zetu na katika mioyo yetu, ambayo hutubadilisha sisi katika sura yake na kutuwezesha kuishi maisha ya utii na ushindi.
Amina.
Kazi hii ya Kristo, yaani utakaso, inatolewa kwetu sisi, sio kuwekwa tu katika akiba yetu, yaani inapandikizwa ndani yetu sisi katika njia ambayo ni dhahiri sana na pia ya nguvu sana. Maneno ya uvuvio yamefupisha ukweli huu kwa uzuri. Haki ambayo kwa hiyo tunahesabiwa haki inawekwa, haki ambayo kwa hiyo tunatakaswa inatolewa.
Mm.
Ya kwanza ni tiketi kwetu kwenda mbinguni, ya pili ni kukamilishwa kwetu kwa ajili ya mbingu. Review and Herald, Juni 4, 1895, aya ya 7.
Amina.
Vyote viwili ni utendakazi wa Bwana.
Mm.
Nisomee hiyo The Desire of Ages ukurasa 300 aya ya kwanza.
Anasema vyote viwili, tiketi kwenda mbinguni au kuhesabiwa haki na kukamilishwa kwetu kwa ajili ya mbingu au utakaso vinapatikana katika haki ya Kristo.
Au kuhesabiwa haki au utakaso.
Mm.
Naona ni namna gani Bwana anakamilisha mambo yote mawili, imeelezwa kupitia fumbo la kuzaliwa katika sura nyingine, yaani kupitia kwa kafara ya Bwana wetu kiuhalisia katika kutoa uzima wake Kwa ajili yetu. Kwa kutoa ubinadamu wetu na kufa mahali petu, amekamilisha jambo la kwanza, yaani kuhesabiwa haki.
Mm.
Katika kutoa kafara Roho wake kwa ajili yetu sisi, anakamilisha jambo la pili, yaani utakaso.
Amina.
Bila kuwa na Roho wake huwezi kuishi maisha ya nini? Ya ushindi wa dhambi au maisha matakatifu.
Matakatifu.
Kristo alikuja ili kusudi tuweze kuwa na uzima wa milele, Yohana 3:16 na 36. Lakini uzima wa milele unaweza ukatolewa tu kwa wale wanaokuwa washirika wa asili ya uungu. Testimonies for the Church, volume 9, kurasa 188. Hili ndio lilikuwa kusudi la mwisho katika kutoa kafara mwili wake na pia nafsi au roho kwa ajili yetu sisi. Yaani mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la ulimwengu.
Mm.
Nasikia?
Mm.
Hitaji kuu la ulimwengu, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yani Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Review and Herald Mei 19, 1904 aya ya kwanza.
Kwa naam.
Haya, na wewe nisomee hiyo nyingine katika Testimonies for the Church volume 5 kurasa 731 aya ya kwanza.
Anasema Kristo anategemea kwamba watu watakuwa washirika wa asili yake ya uungu wakati wakiwa katika ulimwengu huu.
Ehe, si eti usubiri mpaka siku ya mwisho. Hapa hapa. Maisha matakatifu yanaanzia wapi?
Amina. Hapa.
Hapa hapa.
Amina.
Tunajua kwamba ni kupitia kwa Roho ndipo muumini huwa mshirika wa asili ya uungu. Review and Herald Mei 19, 1904 aya ya 3.
Mm.
Na hivyo kama Kristo anatutegemea sisi kushiriki asili yake ya uungu, na kushiriki asili yake ya uungu kunakamilishwa kupitia Roho. Tunaweza kwa tafakari kuwa na hakika kwamba Roho ambayo hupandikiza, nasikia, Roho ambayo hupandikiza asili ya uungu wa Kristo ndani yetu sisi, kwa kweli ni Roho ya Kristo.
Mm. Mm. Amina.
Soma The Desire of Ages kurasa 827 aya ya 3 hapo. Hebu nisomee hapo hiyo nukuu.
Naam, anasema Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe.
Ehe. Haya, na hiyo tena Desire of Ages kurasa 805 aya ya 3 na yenyewe.
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima katika nafsi.
Ehe, si ndio inayotuhuisha?
Mm. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo.
Ehe.
Humjaza moyoni mpokeaji kwa sifa za kiasili za Kristo.
Ehe, umesikia hapo?
Mm.
Sasa huenda ni mimi tu, lakini halionekani tu kidogo kuwa upuuzi kufikiri kwamba mshirika mwingine fulani wa uungu, yaani mtu fulani mwingine kuliko Kristo, angekuwa anawajibika kwa kutoa sifa za kiasili za Kristo ndani yetu sisi. Najua hawa wana utatu.
Mm.
Yaani wanadhani kwamba kuna Mungu Roho Mtakatifu eti ndiye anatoa nini hizi sifa za kiasili. Atatolewaje bila kafara? Kristo sio kwamba amekufa.
Mm.
Ubinadamu wake na pia uungu wake viko hai kabisa. Kwa nini mtu yeyote mwingine kuliko Kristo angehitajiwa ili, nasikia, ili kutoa asili ya Kristo, sifa za kiasili za Kristo, tabia ya Kristo, ushindi wa Kristo, uwezo wa Kristo au uzima wa Kristo ndani yetu sisi?
Mm.
Kwa nini mtu fulani yeyote mwingine kuliko Kristo angehitajika kufanya kafara yake kuwa yenye matokeo yanayotakiwa? Kwa mfano, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi hai tatu za milele. Sasa tunapata wapi nguvu? Nguvu iko katika nini? Damu.
Mm.
Sasa kafara iko wapi? Kwa nini mtu fulani yeyote mwingine kuliko Kristo angehitajika kufanya kafara yake kuwa yenye matokeo yanayotakiwa? Kristo aliahidi kwamba angekuja kwetu sisi, si ndio?
Mm.
Kwamba asingetuacha sisi yatima, kwamba angekuwa hapa katikati yetu, kwamba angekuwa pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Dahari.
Yohana 14:18, Mathayo 18:20, angalia pia Yoeli 2:27 na Mathayo 28:20.
Mm.
Ni namna gani mtu yeyote isipokuwa Kristo angefanya muonekano wake kitu Halisi kwa ajili yetu sisi. Yaani Utatu Mtakatifu, hiyo nafsi ya tatu ni tapeli, shetani mwenyewe, kwa sababu hakuna kafara eti Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi ya tatu za milele. Wapi kafara sasa? Tunashindaje dhambi? Na ndio maana wana utatu wote ni matapeli, maana hakuna anayeweza kushinda hata jaribu moja. Utashindaje jaribu bila nguvu ya Kristo?
Hakuna.
Kama hatima yetu ya milele inategemeana na kuwa kwetu washirika wa asili ya uungu, basi tunahitaji kufahamu kwa wazi ni nini humaanisha kuwa washirika wa asili yake ya uungu. Nasikia jamani?
Mm.
Ehe. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 731 aya ya kwanza.
Kwanza.
Je, kuwa mshirika wa asili yake ya uungu humaanisha kwamba tutakuwa tu watu wazuri? Je, ina maana kwamba tunatakiwa tu kuwa watu wema, watiifu, wenye upendo, wa kutumainiwa? Hasha, inamaanisha mengi zaidi kuliko hilo. Kwa hakika tutakuwa mambo yote haya kwa sababu Mungu ni mambo yote haya.
Amina.
Yaani ni Kristo ndani yetu, tumaini la nini? Lakini Mungu ni mengi zaidi kuliko tu kuwa mwema, mtu mwenye upendo, na tunatakiwa kuwa kama Kristo katika njia ambazo zinakwenda juu zaidi ya kuwa mtiifu au kwa kutumainiwa au hata kupenda na mwema.
Lauti. Mm.
Wakati Kristo alipokuwa hapa duniani, alikuwa karibu kabisa apondwe mawe mpaka kufa kwa kudai kuwa Mungu. Unaweza kusoma juu ya hili katika Yohana 10 mstari wa 24 hadi 38. Wayahudi walikuwa na hasira sana kwa Yesu kwa sababu alidai kuwa umoja pamoja na Baba, mstari wa 30.
Mm.
Na basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige, mstari wa 31. Kristo aliwauliza kwa ajili ya kazi ipi njema katika hizo walikuwa wanamponda mawe, mstari wa 32. Nao wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanye mwenyewe u Mungu, mstari wa 33. Jibu la Yesu kwao sio tu kwamba linafurahisha, pia limejaa maana na kweli na kweli kweli ambayo tumekuwa kimya kuiamini. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yetu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Mstari wa 34. Utume wa Kristo kumkomboa mwanadamu unahusisha mengi zaidi kuliko tu kutusamehe sisi dhambi zetu. Kusudi la Kristo katika kujitoa kafara mwenyewe huenda mbali zaidi kuliko hilo.
Mm.
Kristo alijitoa kafara mwenyewe sio tu kumrejesha mwanadamu katika sura yake ya awali, lakini kumuumba tena mwanadamu katika sura yake. Kristo anakusudia kumuinua mwanadamu hadi kwenye hali ya juu zaidi kwa ile hata ya malaika wenye utukufu sana mbinguni. Naomba unisomee hiyo nukuu taratibu na kwa uhakika. Hiyo hapo Kristo
Kristo alitupatia sisi uzima wake kwa ajili ya jamii ya wanadamu.
ya wanadamu.
Kafara hii ilitolewa kwa ajili ya kusudi la kumrejesha mwanadamu katika ukamilifu wake wa awali. Naam, hata na zaidi. Ilitolewa ili kumpatia badiliko kamili la tabia, ikimfanya yeye zaidi kuliko mshindi. Wale ambao katika nguvu ya Kristo wanamshinda adui mkuu wa Mungu na mwanadamu watakaa kwenye nafasi katika nyua za mbinguni juu ya malaika ambao hawajawahi kuanguka. General Conference Bulletin, Aprili 1 ya mwaka 1899 aya ya 2.
Haya, nisomee na hiyo nyingine inayofuata.
Kwamba Kristo angetwaa asili ya mwanadamu na kwa maisha ya kujidhili kumwinua mwanadamu katika mizani
Ya ustahili.
ya ustahili kimaadili pamoja na Mungu, kwamba angebeba asili yake ya kuwasilishwa mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu na pale kuwaleta watoto wake kwa Baba ili kuwatunukia wao heshima Inayozidi ile waliotunukiwa malaika. Hii ni staajabu ya ulimwengu wa mbinguni, siri ambayo malaika wanatamani kuchungulia. Huu ni upendo ambao unayeyusha moyo wa mdhambi.
Australasian.
Australasian Union Conference rekodi Juni 6 ya mwaka 1900 aya ya 15.
Kwa hiyo ni nafasi gani ya kifalme na heshima ingeweza kutunukiwa kwa mwanadamu ambayo ingewafanya wao juu zaidi ya malaika ambao hawajawahi kutenda dhambi? Kristo anapanga kwamba kiuhalisia sisi tutakuwa wana wa Mungu, sio tu mmoja ya viumbe wake. Wengine hao ni viumbe wake, lakini sisi ni wana wa Warumi 8:14 na 19, 9:26, Wagalatia 3:26 na 4:6, Mathayo 5:9, Luka 20 hadi 30, 20:36.
Wa Mungu.
Anapanga kwamba tutakuwa wenzi wa Mungu, eh? Yaani kama rafiki. Healthful Living ukurasa wa 10 aya ya 2. Baba anakusudia kwamba tutakuwa pamoja, yaani walisi pamoja na Kristo. Yaani mlisi namba 1 anafuata namba 2 mpaka 144, alafu na wengine kutano kubwa. Warumi 8:17. Yaani tukitawala pamoja na Kristo. Timotheo wa pili 2:12 na Ufunuo 20 mstari wa 6.
6.
Na kuketi pamoja naye kwenye kiti chake cha enzi. Ufunuo 3:21.
1. Amina.
Kristo kwa hali hiyo anakusudia kujiumba tena kikamilifu. Unasikia? Kristo kwa hali hiyo anakusudia kujiumba tena kikamilifu ndani ya watu wake kusudi waweze kuinuliwa mpaka kwenye hadhi sawa na yake mwenyewe. Yaani Kristo aliyezaliwa katika sura nyingine. Unaona? Hili sio wazo langu, ni msimamo uliowekwa wazi katika maandiko. Paulo alisema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Galatia 3:29. Kumbuka hata hivyo kwamba Paulo pia aliiweka wazi kuwa ahadi zilifanywa kwa uzao wa Ibrahimu, yaani sio kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yaani Kristo Yesu. Angalia Galatia 3:16. Kwa kuwa mshirika wa asili ya uungu, yaani kwa kumruhusu Kristo kujiumba tena na kujinakilisha tena mwenyewe ndani yetu sisi, basi tunakuwa sehemu ya ule uzao ambao ni Kristo Yesu, ambaye kwa huyo ahadi zilitolewa, na hivyo tunakuwa warithi sawasawa na ahadi. Kulingana na neno la Mungu, kwa kushiriki asili yake ya uungu, tunatakiwa kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, na kupitia kwa Kristo mtu mkamilifu. Waefeso 4:13.
Amina.
Huu ndio utakuwa uzoefu wa watu wa masalio wa Mungu. Ujumbe huu nauleta kwa ajili ya nini? Ya masalio. Ni ujumbe wa kilio kikuu. Nadhani kama mnanisikiliza mmeshanijua nimesimama. Eti bwana, tangu usikilize, tangu nilivyoanza kusoma somo la kwanza umeshapata patamu kitu au bado ni ile ile?
No. Napata vitu vingi sana.
Unapata, yani ninachosema ni hivi. Ukikaa ukanisikiliza mpaka takriban miaka 3, hata nikikutunukia degree ya Bachelor of Theology sina dhambi yoyote, maana ujuzi ulio nao hata Professor Andrews University unamzidi.
Amina.
Asema, ninajua kwamba kuna wale ambao watakuwa wanasoma kauli hii zaidi kuliko ilivyokusudiwa, na hivyo nitaithibitisha kwa maelezo haya. Daima tutakuwa tunawiwa na Kristo kwa kufanya njia inayowezekana kwetu sisi kusamehewa na kwa uwezo ili kuwa kama yeye. Hakutakuwepo kamwe na wakati ambapo hii haitakuwa hivyo, na katika njia hii Kristo atakuwa milele mkuu. Bado ukweli unabaki kwamba Kristo atakuwa na masalio ambao kwa ujumla watakuwa washirika wa asili yake, kwamba watakuwa kiuhalisia kama yeye.
Watajumuishwa katika mabaraza ya Mungu na watawajibika pamoja na Kristo kwa kutekeleza mapenzi ya Baba na kwa kutimiza amri zake.
Amina.
Hili kundi litakuwa katika macho ya malaika waliokombolewa na sayari ambazo hazikuasi, watawala pamoja na Kristo kote ulimwenguni.
Mm.
Hatutakuwa Mungu, yaani hatutakuwa wenye uungu huru, lakini kwa ukamilifu tutashiriki asili ya uungu ya Kristo kiasi kwamba tutakuwa kama yeye, yaani mchanganyiko kamili wa ubinadamu na uungu. Katika Kristo tutashiriki katika fursa zote ambazo ni zake, yaani ikiwa ni pamoja na kuwa na uwezo wa kumwona Mungu uso kwa uso. Ufunuo 21, 22 hadi 24. Kuna mashaka sana kwamba wote waliokombolewa watamwona Mungu Baba uso kwa uso. Kuna kundi maalum la watu ambao watakuwa na heshima hii, na hawa wanaelezwa kama watakatifu 144,000.
Mm.
Wengine mpaka baada ya miaka mingapi? 1000. Lakini hawa 144,000 tangu wakiingia mbinguni siku ya kwanza tu watamwona nani? Mungu. Wengine mpaka baada ya miaka 1000, kwa sababu kuna kufundishwa mpaka wafikie kimo. Hawa waliochaguliwa watashiriki kikamilifu asili ya Kristo kiasi kwamba wataruhusiwa kuwa mbele hasa za Baba, si ndio?
Mm.
Katika Testimony for the Church Volume 1 kurasa 698, akiongelea mbingu baada ya ujio wa pili wa Kristo, tunaona hekalu, yaani mahali pa makazi ya Mungu, na Yesu anatamka kwamba ni watakatifu 144,000 tu ndio wataingia sehemu hii.
Mm.
Kusema kweli, majina ya watakatifu 144,000 yanaelezwa kuwa yameandikwa katika mbao za mawe kwa herufi za dhahabu ndani ya hekalu.
Amina.
Watu hawa ninaamini ni wale ambao kwa hakika watakuwa wanatawala pamoja na Kristo.
Mm.
Nabii anasema kwamba Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwanawe na ameibeba hiyo hiyo juu kabisa mbinguni. The Desire of Ages ukurasa wa 25 aya ya 3.
Amina. Mm. Dokta, samahani kidogo kabla tujaendelea.
Hasemi kwamba nasema
Kumbe hawa wengine inabidi wapitie kwanza milenia ile ya kufundishwa.
Yaani sikiliza, kuhani mkuu ni nani?
Mm. Ni Yesu.
Kristo. Sawa.
Mm, mm.
Pale wanapokombolewa, kwa sababu hawa 144,000 ndio wamequalify na kufikia utakatifu 100% na kuishi katika vurumai zote, na ndio watakao kutwa wakiwa hai.
Sawa. Mm, sawa.
Wengine wote watapumzika na kufa na nini, watapumzika mpaka ile vurumai itakapoisha.
Sawa.
Hawa ndio tangu siku ya kwanza wakiingia mbinguni wataingia kwenye hekalu na kumwona nani?
Mm.
Baba, maana wamefikia nini? Utakatifu. Wengine kama ile mwizi pale msalabani. Hebu niambie, inabidi wafundishwe kwa miaka 1000.
Mm.
Ametoa ukuhani, yani hawa Yesu ni kuhani mkuu, afu kuna lesser priest, makuhani wasaidizi. 144,000 watakuwa ni makuhani wasaidizi kwa ajili ya kufundisha hawa waliokufa bila kufikia kimo, angalau waweze kuwafundisha basi mpaka wafikie nini?
Sawa.
Level. Na baada ya miaka 1000 wote wataweza kufanya nini? Kumuona Mungu.
Amina.
Una swali zaidi bwana?
Hapana, hapana.
Tutakapokuja kwenye agano la milele tutaweka haya mambo yote wazi.
Naam.
Hasemi kwamba Mungu ameasilisha jamii ya wanadamu, yaani kama ambavyo tungeasilisha mtoto katika familia yetu.
Mm.
Nasikia?
Mm.
Anasema Mungu ameasilisha asili ya ubinadamu katika nafsi ya mwanawe. Hiyo ina maana kwamba Mungu ametoa umbo la asili ya mwanadamu katika nafsi ya Yesu Kristo. Mungu alikuwa mwanadamu katika Yesu Kristo, na kama matokeo kupitia kutoa asili ya uungu wa Kristo, mwanadamu anaweza kuwa mshirika wa uungu. Katika Mathayo 22 mstari wa 2 hadi wa 14 tunakuta karamu ya harusi imeelezwa ambayo iko karibu kufanyika.
Mm.
Akifafanua juu ya harusi hii katika kitabu cha Christ Object Lessons, Ellen White anaeleza. Hebu nisomee hapo kanukuu kafupi bwana.
Anasema kwa harusi unawakilishwa muungano kati ya ubinadamu na uungu.
Si ndio incarnation? Incarnation maana yake Mungu anaoa nani?
Yes.
Viumbe wake, si ndio maana yake?
Naam.
Christ Object Lessons ukurasa 307 aya ya kwanza, si ndio?
Mm.
Hii inaeleza muungano wa Kristo wa ubinadamu wake pamoja na uungu ambao sasa ameufanya uwezekane kwetu sisi kupitia kwa njia ya harusi kwake, yaani kupitia kushiriki kwetu asili yake ya uungu.
Mm.
Nisomee hiyo nukuu hapo katika Review and Herald, Desemba 6, 1892 aya ya 2.
Anasema uungu na ubinadamu vilikuwa vimeunganika ndani ya Kristo kusudi aweze kufunua kwetu sisi kusudi la Mungu na kumleta mwanadamu katika ushirika wa karibu pamoja na yeye mwenyewe. Muungano huu
Utatuwezesha.
utatuwezesha sisi kumshinda adui, kwani kwa njia ya imani katika Kristo tutakuwa na uwezo wa Mungu.
Mfano wa harusi kwa dhahiri ni mmoja ulio mzuri sana kwa ajili ya kueleza ile itakayokuwa sehemu yetu na kazi wakati tutakapoolewa kwa Kristo kupitia kushiriki asili yake ya uungu.
Mm.
Na tunakamisha hapa hapa dunia. Ndiyo maana nasema kwamba 144,000 maisha ya dhambi inabidi yakome ili ule mwisho uje,
Amina. Amina.
na Mungu ataweka mazingira haya yakamilike. Vurumai za vita, chokochoko, yani lawlessness, yani dunia yote sasa hivi ni vurugu. Wale wanaotaka kwenda mbinguni itabidi wachague moja tu, kufa kwa ajili ya Kristo.
Amina.
Tunaweza kutazama nyuma kule Edeni kwa ajili ya ufahamu wa kina wa jinsi harusi hii inavyotakiwa kufanya kazi. Wakati Kristo alipomwoza Adamu kwa Eva, ilikuwa ni kusudi lake kwamba, nasikia, Eva mke wa Adamu angekuwa katika kila njia mwenzi sawa kwa Adamu.
Mm.
Adamu alikuwa mumewe, na kwa hali hiyo aliamuru wajibu wa mwisho na mamlaka juu ya familia, lakini Eva alikuwa mwenzi wake sawa katika kutimiza makusudi na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya familia ya mwanadamu. Na ndivyo hivyo Kristo anavyopanga kutufanya kwamba aweze kututumia katika nini? Kutekeleza mapenzi yake.
Amina.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo na kwetu sisi wakati tunapoolewa kwa Kristo.
Mm.
Yeye ni mume wetu na anashikilia wajibu wa mwisho na mamlaka juu yetu sisi, na bado sisi tu biharusi wake, mke wake, mwenzi wake sawa, yani mwenzi pamoja naye katika utawala wa viumbe vyake vyote. Tunawajibika kwa mume wetu, lakini pia tumepewa wajibu kwa ajili ya familia yake, na tunashiriki katika jukumu na heshima ya fursa hiyo. Heshima hiyo ni ipi?
Mm.
Kama hiyo haisisimui moyo wako, basi kuna kitu fulani kiko katika makosa kabisa. Lakini tukiwa na heshima hiyo, unakuja wajibu mkuu. Nasikia?
Mm.
Nisomee hiyo Luka 12:41 na 48, wajibu wetu.
Luka 12:48 anasema ni kila anasema na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakiwa vingi.
12:48. Ehe. Na kila
Mm.
mume na familia haviwezi kama kutoheshimiwa. Upendo wetu na utii lazima daima kuwa kwa mume wetu, yani Kristo Yesu.
Mm.
Ukafiri wowote na ukahaba kufuatisha tamaa za nafsi zetu wenyewe havitavumiliwa kamwe.
Mm.
Upendo wetu wa kujisalimisha na utii kwake ambaye hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka, Yakobo 1:17, vitakuwa daima ushahidi kwamba tumekuwa washirika wa asili yake ya uungu na kwamba tunamheshimu kama mume wetu, Bwana na Baba wa wote.
Mm.
Nasikia Kristo anakusudia kwamba kwa namna hiyo tutakuwa, nasikia, washirika kamili wa asili yake ya uungu, kwamba tutakuwa katika kila njia kile ambacho yeye amekuwa, yani tutakuwa miungu. Si ndio jamani? Unanielewa jamani?
Mm. Hapo hapo pagumu
Tutalijua katika yani kwenye agano la milele ndio mtanielewa. Tutakuwa kama nini?
hapo kwenye kuwa kama miungu hapo.
Fikiria.
Mm.
Wacha sio miungu wa kuabudiwa. Yani kumbuka yeye ana asili ya nini?
Mm-hmm. Ya uungu.
Na wewe utakapo, yani huu mwili wa nyama utalisi ufalme, lazima roho wake aje akae wapi?
No. Ndani.
Kumbuka yeye ni mume wetu, si ndio?
Mm-hmm.
Haya, wewe unategemea kuwa hivi karibuni. Niambie, Yaani kwa mfano mimi mtu akimwona mke wangu na mimi anasema wanafanana. Kwa nini? Mkisha kaa zaidi ya miaka 20 30 inaonekana kwamba mnafanya nini?
Hapana.
Yaani anaposema ninyi, nilisema ninyi ndinyi nini? Miungu. Yaani maana yake tunafanana nani? Na Kristo. Amefanya iwezekane kwetu sisi kupandikizwa katika uungu. Wengi wenu mnaweza kuwa mnatweta katika hatua hii, yaani mkidhani kwamba nimeruka kabisa mipaka yangu, kwamba ninakuwa na ufidhuli, kwamba hili halifikiriki.
Mm.
Hatutaki kuongelea mambo kama hayo, lakini kwa nini? Huu ni ukweli wa ajabu, mgumu kuupambanua, kuwa na uhakika, lakini hata hivyo ni ukweli ambao kwa hakika ninajua uko hivyo.
Amina.
Yaani ukweli umekaa karibu na njia ya ufidhuli. Barua ya 8 ya mwaka 1895, SDA Bible Commentary Volume 5 ukurasa 1128. Lakini hiyo ina maana kwamba hatutakiwi kuukaribia ukweli. Kumbuka kwamba ni ukweli ulio karibu na uongo. Unasikia?
Mm.
Ni ukweli ulio karibu na uongo, si ndio?
Mm. Au njia ya ufedhuli.
Au njia ya ufidhuli. Na tunatakiwa kutafuta kujua ukweli hata kama kuna hatari fulani inayohusishwa, yaani kwani kweli itaweka huru. Yohana 8:32. Hatutakiwi kuogopa ukweli, tunatakiwa kuogopa ufidhuli na makosa. Lakini hebu tusiwe wenye hofu sana kuukaribia ukweli. Je, tungekuwa waoga sana wa makosa kiasi kwamba hatutapokea ukweli wakati unatuchungulia sisi kutoka katika uso? Na kama hatuupokee ukweli, je, adui yetu hatushindi sisi? Lazima tupokee ukweli na kuyacha makosa.
Mm.
Lazima turuhusu ukweli kututia nguvu sisi na kuacha makosa kwa mwana wa uharibifu, kwa sababu wale ambao watalaaniwa kuliko kuja kwenye nuru. Tunatakiwa kupandikizwa katika uungu na tunatakiwa kushiriki kikamilifu asili ya uungu, yaani pamoja na yote yanayojumuishwa.
Amina.
Nachosema ni hivi, ile hali ya uungu ikipandikizwa ndani yetu ni submissive kwa Kristo, lakini sisi ni supernatural, yani tunakuwa kama miungu, hatutendi dhambi tena.
Mm. Mm.
Hivi wewe umeshaoa mwanamke, mtu alikwambia zini na mimi, utampiga chengo, nasema nije nivunje agano nililolifanya na mke wangu. Ndivyo tutakavyokuwa. Anasema kwamba, hebu naomba nisomee hiyo nukuu hapo. Ingawa
Okay, anasema ingawa alileta ukweli wa milele, aliacha mambo mengi bila kusemwa ambayo angekuwa ameyasema, kwa sababu hata mitume wake walikuwa hawawezi kuyapambanua. Yesu alikuwa mtoa uzima, mwalimu aliyetumwa na Mungu kutoa wokovu kwa ulimwengu uliopotea na kuwaokoa watu bila kujali majaribu yote ya shetani na hadaa za udanganyifu.
kutoa.
Yeye mwenyewe alikuwa ni Injili. Katika mafundisho yake kwa wazi aliwasilisha mpango mkuu uliobuniwa kwa ajili ya ukombozi wa jamii. Uungu ulikuwa umeungana pamoja na ubinadamu kwa kusudi la kuunganisha ubinadamu pamoja na uungu, kwamba kupitia kwa Kristo mwanadamu aweze kuwa mshirika wa asili ya uungu. Review and Herald, Julai 7 ya mwaka 1896 aya ya 5.
Haya, hebu ngoja nifafanue kwa kutumia njia nyingine na kukuacha na maono linganifu na yaliyovuviwa ya ukweli huu.
Mm. Mm.
Tunaambiwa kuwa makosa hupata uhai wake kutoka katika ukweli wa Mungu. Review and Herald, Oktoba 22, 1895, aya ya 3.
Mm.
Wakati Ibilisi alipomwambia Eva kwamba angekuwa kama Mungu, yaani kulikuwa na ukweli katika kauli hii. Ibilisi alikuwa anasema kitu kile kile ambacho Yesu anakisema. Shida ni kwamba Ibilisi alichanganya ukweli huu pamoja na makosa na hadaa. Wakati ambapo alikuwa anaeleza ukweli pale aliposema Nanyi mtakuwa kama Mungu. Mwanzo 3:5.
Mm.
Alikuwa anapendekeza kwamba njia ambayo Eva angekuwa kama Mungu ilikuwa ni kupitia katika kutotii, yaani kupitia katika kujitenga kutoka kwa Mungu. Ni uongo wa namna gani? Wazo gani lisilo na maana?
Mm.
Nasikia, nanyi mtakuwa kama Mungu kwa kujitenga kutoka kwake, kwa kutomtumaini, kudharau kile anachokisema na kujitumaini wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
La haula, hiyo haikuwa kamwe njia Mungu aliyopanga kukamilisha jambo hili.
Mm. Mm.
Fikra zetu, mawazo yetu na matendo yetu yanatakiwa kutiishwa chini ya fikra za Kristo. Wakati hii inapokuwa hali halisi kwetu sisi, Kristo atayatiisha mambo yote chini yetu sisi, yani ndani yake. Paulo aliweka wazi kwamba mtu yule ambaye mambo yote yametiishwa anaona au katika kutiishwa vitu vyenyewe kwa mmoja ambaye ameviweka vitu vyote chini yake. Angalia Wakorintho wa kwanza 15:27. Hii ilikuwa kweli kwa Kristo na ni kweli kwetu sisi. Kwa hiyo hakutakuwepo kama wakati ambapo hatutakuwa tunaona na katika kutiishwa chini ya Kristo.
Mm.
Usawa ambao sisi tunatakiwa kuwa nao pamoja na Kristo umechimbuka kutoka kwa Kristo, na huu daima ndio utakuwepo. Kwa hiyo hakuwezi kuwepo mazungumzo ya kuwa kwetu tumerithishwa Kristo au Mungu ndani ya sisi wenyewe.
Mm.
Ukweli kwamba Mungu ametoa njia kwa ajili yetu sisi kuwa washirika wa asili yake ya uungu haimaanishi kwamba sisi ni Mungu. Ina maana kwamba Mungu anapanga kutupatia kuwepo kwake pamoja nasi, yaani hali halisi ambayo hutuacha sisi milele tukimtazama yeye. Yaani nanyi mtakuwa, maana yake tunadumu nini? Milele. Tunatawala pamoja naye. Tunaweza tu tukashiriki kile ambacho tayari kipo na kile ambacho kimetolewa kwetu sisi. Kwa hiyo wakati ambapo tunatakiwa kuwa washirika wa asili yake ya uungu na hivyo kuinuliwa mpaka kwenye hadhi ya Kristo. Kwa hiyo miungu hatutakuwa kama Kristo na hatutakuwa kama Mungu, badala yake itakuwa Kristo ndani yetu sisi.
Mm. Mm.
Hicho ndicho kitakuwa tu kitu cha kulingia katika heshima.
Amina.
Ibilisi alijua kwamba Mungu alikusudia mwanadamu kuwa mshirika wa asili yake ya uungu katika njia ambayo ni kumuinua mwanadamu juu ya viumbe wote wengine wa Mungu walioumbwa.
Mm.
Hii ndiyo maana anamchukia mwanadamu sana, na kwa nini ametafuta kuzuia hili lisije likatokea. Wakati Ibilisi alipokuja kwa Eva katika bustani, hakujaribu kukataa ukweli kwamba mwanadamu angekuwa kama Mungu, lakini alijaribu kumzuia mwanadamu asije akatambua hii heshima kwa kuleta njia ya uongo kwao ili kufikia hili. Alimhadaa mwanadamu, nasikia jamani, kusababisha anguko lake na kuleta juu yake laana ya mauti, yaani uharibifu wa milele.
Mm.
Wakati shetani alipotambua ya kwamba Kristo angejitoa kafara mwenyewe mahali pa mwanadamu na angeendelea kumfanya mwanadamu kuwa mshirika wa asili ya uungu, alikuwa na hasira na akajiweka tayari kumzuia Kristo asije akakamilisha utume wake. Daima ametafuta kumpata mwanadamu kujitegemea yeye mwenyewe na juu ya kazi zake mwenyewe ili kupata ukubali wake na Mungu kwa upendeleo wowote ambao upendeleo huo ungeleta. Na ameendelea kuhamasisha sheria za serikali yake mwenyewe, yani kuinua nafsi. Uongo ule ule aliyotumia kwa Eva ameutumia kwa watu wa Mungu wa masalio katika namna tofauti tu. Na kwa masikitiko, nasikia amekuwa na mafanikio kwa kuutumia.
Mm.
Amewasababisha wengi wetu sisi kukataa wazo kwamba kwa uhalisia tunatakiwa kuwa washirika wa asili ya Kristo kwa kutukamata sisi kuona neno lake na hali zake kupitia macho ya hekima yetu wenyewe. Ametuambia sisi kwamba tutakuwa washirika wa asili ya uungu, yani tutakuwa kama Kristo.
Ambayo ni kweli, lakini amependekeza kwamba njia tunayotakiwa kufanya hili ni kupitia juhudi zetu wenyewe, kupitia nguvu zetu wenyewe, kupitia utii wetu wenyewe, yaani kupitia kazi zetu wenyewe. Kwa majuto, wengi wetu sisi wamemeza uongo huu, uongo huu wa shusha ndoana na mzamaji. Shusha ndoana na Ehe.
Mzamani.
Ukweli ni kwamba tunaweza tu tukapokea haki ya Kristo na kuwa washirika wa Roho wake Mtakatifu kwa kuja katika ushirika wa karibu pamoja na yeye siku kwa siku, saa kwa saa na muda baada ya muda.
Amina. Sawa.
Uhusiano wetu pamoja naye ndicho kinachotuthibitisha kuwa washirika wa asili yake ya uungu, yaani sio majaribio yetu katika kuboresha mwenendo. Nia zetu hasa lazima zibadilishwe na kuletwa katika uwiano pamoja na zile za Kristo. Kadiri ambavyo tunakuja kuwa na uhusiano wa karibu pamoja naye, hukaa ndani yetu sisi kupitia Roho wake, na dhambi hufukuzwa kwenda nje. Hebu nisomee ako kanukuu kadogo kutoka katika The Desire of Ages ukurasa 107 aya ya 4.
Anasema katika wote wanaojisalimisha kwa uwezo wake Roho wa Mungu atateketeza dhambi.
Dhambi. Si ndio? Submission ni kwamba Mungu mapenzi yako yatendeke ndani yake, anatoa uwezo wa kutekeleza nini?
Dhambi.
Dhambi. Haya, hebu nisomee na kengine tena hapo ukurasa 123.
Anasema kadri ambavyo tumeunganishwa kwake kwa imani, dhambi haina utawala juu yetu sisi.
Haya. Mwenendo hatimaye huwa matunda ya uhusiano wetu pamoja naye, yaani sio njia nyingine tofauti. Tunaweza tu kuwa tumeandaliwa na kuthibitishwa kupokea uwezo na utukufu kwa njia ya kujisalimisha kamili kwa mapenzi ya Mungu, ambamo ubinafsi unapotea na mtazamo wetu unakuwa tu kwa nafsi ya Kristo. Fikra zetu, mawazo yetu na mapenzi yetu yanatakiwa kuletwa katika utiisho wa Kristo. Haiwezekani kuwepo uzi wa mapenzi ya ubinafsi au kujitakia ubinafsi kunakoachwa ndani yetu sisi. Na kitu tu ambacho kinaweza kutuwezesha sisi kupoteza ubinafsi na kututhibitisha sisi kushiriki utukufu na uwezo wa Mungu ni haki ya Kristo, yaani tukubali vazi lake.
Mm.
Haki yake pekee inatuwezesha sisi kutoa utukufu na uwezo ambao Mungu anataka kutupatia sisi. Ni haki ya Kristo tu inayoweza kutuhakikishia kwamba milele na daima tutatumia zawadi ya uwezo wa Mungu kwa faida tu ya wengine. Ni haki ya Kristo tu anayeweza kulinda nafsi, asema ni haki ya Kristo tu inayoweza kulinda nafsi katika hali inayotakiwa na kutuwezesha sisi kutumia uwezo wa Mungu kwa ajili ya utukufu wake.
Amina. Mm.
Nasikia haki ya Kristo tu, vazi lake, yaani vazi lake manake ni tabia yake. Kwa hiyo kwa dhahiri ni namna gani tunatakiwa kuitumia zawadi ya haki ya Kristo?
Amina.
Je, tunalazimika kufanya kazi kwa nguvu ili kuipata?
No.
Je, tunatakiwa kujaribu kuizalisha kupitia juhudi zetu wenyewe?
Mm-mm.
Je, tunatakiwa tu kuiiga?
Mm.
Jihadhari na Ibilisi. Nisomee Desire of Ages ukurasa 172.
Anasema maisha ya Mkristo sio uboreshaji au kuendeleza ya nyuma, lakini badiliko la asili.
Sio modification of behavior, sawa? Kuboresha nini tabia?
Mm. Mm.
Ni tofauti.
Ni badiliko la asili.
Badiliko la asili, yani ile asili ya kishetani inakufa, sawa?
Mm. Mm.
Hebu nisomee tena hiyo nukuu nyingine.
Anasema kuna wale wanaodai kumtumikia Mungu wakati ambapo wanategemea juhudi zao wenyewe kutii sheria yake, kuunda tabia sahihi na kupata wokovu. Mioyo yao haiguswi na upeo wowote wa kina wa upendo wa Kristo, lakini wanatafuta kutekeleza majukumu ya maisha ya Kikristo kama yale ambayo Mungu anawahitaji ili kupata mbingu. Dini kama hiyo haina maana yoyote. Wakati Kristo anapokaa moyoni, nafsi itakuwa imejazwa sana na upendo wake na furaha Na ushirika pamoja naye.
Na furaha ya ushirika
Naam, na furaha ya ushirika pamoja naye kiasi kwamba itachangamana naye, na katika kumtafakari ubinafsi utasahaulika.
tasahaulika.
Upendo
Upendo kwa Kristo.
kwa Kristo utakuwa ni chemichemi ya matendo. Kumkiri Kristo bila huu upendo wa kina na mazungumzo tu
Urasmi
wanasema urasmi wa kisheria mkavu na kazi nzito ya kuchosha.
ya kuchosha.
Steps
Steps,
to Christ, ukurasa wa 44 aya ya 2.
yani shati, yani ule upendo ububujika kutoka kwa sababu nimetapu kwa nani?
Moyoni
Kwa Kristo.
kwa Kristo. Naam.
Hebu nimalizie na hiyo nyingine.
Anasema yule anayejaribu kuwa mtakatifu kwa kazi zake mwenyewe katika kutunza sheria anajaribu jambo lisilowezekana. Ni neema ya Kristo pekee kupitia katika imani ambayo inaweza kutufanya sisi watakatifu. Utii sio tu kukubaliana na masharti kwa nje, lakini huduma ya upendo. Huduma na utii wa upendo ndiyo ishara ya kweli ya utume. Ni imani na imani tu ambayo hutufanya sisi washirika wa neema ya Kristo, ambayo hutuwezesha sisi kutoa utii. Hatupati wokovu wetu kwa utii wetu, kwani wokovu ni zawadi ya bure kutoka kwa Mungu inayopokelewa kwa imani.
Haya,
Steps to Christ, ukurasa wa 60 na ule wa 61.
na nisome na hiyo nyingine tena.
Anasema haiwezekani kwetu sisi wenyewe kuepuka kutoka katika shimo la dhambi ambamo tumezamishwa. Mioyo yetu ni miovu na hatuwezi kuibadilisha. Elimu, utamaduni, mazoezi ya utashi, juhudi za mwanadamu, vyote vina sehemu yake halisi, lakini hapo havina nguvu. Vinaweza kutoa usahihi wa nje wa mwenendo, lakini haviwezi kubadilisha moyo. Haviwezi kusafisha chemichemi za maisha. Lazima iwepo nguvu inayofanya kazi kutoka ndani, maisha mapya kutoka juu. Kabla watu hawajaweza kubadilishwa kutoka katika dhambi kwenda katika utakatifu. Nguvu hiyo ni Kristo. Neema ya pekee inaweza kutia uhai katika viungo visivyo na uhai vya nafsi na kuivutia kwa Mungu kwa utakatifu. Steps to Christ, ukurasa wa 18.
Asante. Haya, niendelea na hiyo nyingine tena.
Anasema yule anayetegemea hekima yake mwenyewe na nguvu anajitenga yeye mwenyewe kutoka kwa Mungu. Badala ya kutenda kazi katika umoja pamoja na Kristo, anatimiza makusudi ya adui wa Mungu na mwanadamu. The Desire of Ages, ukurasa wa 209.
Na nyingine tena hapo,
Baadhi ya wale wanaokuja kwa Mungu kupitia toba na kukiri hawakubali msamaha alioahidi.
aliyoahidi
Hawaoni kwamba Yesu ndiye Mwokozi aliyopo daima.
aliyepo daima.
Naam, na hawajajiandaa kuweka utunzaji wa nafsi zao kwake, wakimtegemea yeye kukamilisha kazi ya neema iliyoanzishwa mioyoni mwao. Wanapoteza kuona ukweli kwamba Yesu hakuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi kutubu. Wakati ambapo baadhi wanadhani kuwa wanajiweka wenyewe kwa Mungu, kuna kiasi kwamba anasema kuna kiasi kikubwa cha
Kuna kiasi kikubwa nafsi.
kutegemea nafsi. Kuna roho zinazofanya kwa makini ambazo zinatumaini sehemu kwa Mungu na sehemu kwao wenyewe. Hawamwangalii Mungu ili kutunzwa Na uwezo wake, lakini wanategemea kukesha na kutenda majukumu fulani ili wakubalike kwake. Hakuna ushindi katika aina hii ya imani. Watu kama hao
Huhangaika.
anasema huhangaika kufikia kusudi. Nafsi zao ziko daima katika kifungo na hazipati pumziko mpaka mizigo yao imewekwa miguuni pa Yesu.
Ehe.
Review and Herald, Julai 17, 1884, aya ya kwanza na ya pili. Lakini pia Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 353 aya ya 3.
Malizia hiyo sasa ya sauti.
Anasema juhudi za kupata wokovu kwa kazi za mtu mwenyewe pasipo kuwezekana huwaongoza watu kurundika masharti ya lazima katika, anasema kama kizuizi dhidi ya dhambi, kwani kwa kuona kwamba wanashindwa kutunza sheria, watabuni sheria na marekebisho yao wenyewe ili kutii.
Kama kizuizi.
Vyote hugeuza fikra kutoka kwa Mungu kwenda kwa nafsi. Hiyo ni Thought from the Mount of Blessing ukurasa wa 123.
Asante. Kwa hiyo hii yote inamaanisha nini? Je, inamaanisha kwamba hatuna chochote cha kufanya isipokuwa kukaa tu na kungoja ili Kristo atupatie sisi ushindi, kutoa neema yake na haki kwetu sisi na kumwaga Roho wake kwetu sisi? Hasha! Tuna kazi ya kufanya, tuna vita vya kupigana.
Amina.
Kukaa tu na kutumaini na kungoja kwa ajili ya Kristo kumwaga Roho wake juu yetu sisi na kutufanya washirika wa asili yake ya uungu ni matusi kwa Kristo na kwa kafara yake kwa niaba yetu. Tuna kazi ngumu sana ambayo tungeweza kuitwa kuifanya, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso 2:6, Waefeso 6:12. Vita vyetu sisi, vita vya kimwili, Vita vyetu sisi, vita vya kimwili, vita vyetu sisi, vita vyetu si vita vya kimwili, bali vile vya kiroho.
Vita vyetu si vya. Naam.
Na hivi ndivyo vita vigumu sana kupigana. Wakati mwingine natamani vingekuwa vita vya kimwili. Ninadhani kwamba hivyo vingekuwa rahisi zaidi kwangu mimi, lakini vita vyetu ni dhidi ya adui wa kiroho, yaani adui mwenye hila kubwa, hadaa na uwezo, na tunahitaji msaada wa Mungu.
Naam.
Nasikia ikiwa kweli tunaenda kutumaini, tunahitaji msaada wa Mungu ikiwa kweli tunaenda kutumaini kutoka nje tukiwa washindi.
Amina.
Vita vyetu viko katika kujiunganisha kwa na kubaki tumeunganishwa kwa chimbuko la msaada wetu. Sasa uite ushamba au udhaifu au kitu chochote kile kiwacho unachotaka, lakini gundua kuwa ni vigumu sana kujisalimisha kikamilifu kwa Kristo. Nasikia jamani, mapenzi yako yatimizwe.
Naam.
Nadhani rahisi. Nimekuta kwamba ni vigumu sana kulinda uhusiano wa kiroho wa maana pamoja na Mungu ambaye siwezi kumwona. Nimekuta kuwa ni pambano dhahiri kumsikiliza Kristo, yaani kuona sauti yake na kwa imani kufanya mambo ambayo ameniambia kuyafanya. Nimepata ugumu katika kujiweka mwenyewe kwenye nidhamu, kutumia aina ya wakati pamoja naye ambayo inaniwezesha mimi kujua kwa hakika kwamba anatembea pamoja na mimi katika mapambano ya maisha yangu. Nimekuta kwamba ni vigumu kwa uwiano kubaki katika mtazamo ambapo katika kila hatua ninamuuliza Bwana wangu, nifanye nini Bwana? Matendo 9:6. Ni namna gani juu yako? Ni muda kiasi gani unaotumia pamoja na Yesu kila siku? Ni mara ngapi unazungumza naye na ni kwa nguvu kiasi gani unajaribu kwa dhahiri kusikiliza kile anachosema kwako?
Unaweza kusema kwamba umejisalimisha kikamilifu kwa Kristo, au unajikuta mwenyewe ukijaribu kupigana vita vyako mwenyewe? Ni sehemu kubwa kiasi gani ya wewe ambayo kwa dhahiri Bwana anaimiliki? Ni kitu gani unajikuta kukitawala? Ni kitu gani unajikuta kikitawala mawazo yako? Ni wapi unapojikuta mwenyewe ukitumia muda wako mwingi? Kitu gani cha juu sana unachopendelea?
Mm.
Ni kitu gani? Ni kitu gani? Kabisa Beti.
Stop kwanza. Au atafuta.
Atafuta tu.
Kuziona nako ni kazi nyingine.
Hiyo imekwisha. Mje mniambie ninunue zingine.
Sawa.
Yaani, kwa hiyo hii ya mwisho nayo ina mashida mengi sana.
Mm. Mm. Hii sio.
Sio?
Iko vizuri. Iko sawa.
Haya, tuendelee sasa. Ni kitu
Anzia tu pale tena au
Tuendelee tu hapo hapo.
tuendelee.
Ni kitu gani? Ni kitu gani kinachokupatia furaha ya juu kabisa? Je, ni Kristo au ni kitu fulani zaidi?
Mm.
Huu sio mchezo tunaocheza hapa. Huu ni uzima na mauti, yaani uzima wa milele au mauti ya milele. Kama kweli tunaenda kutumaini kuwa washirika wa asili ya uungu wa Kristo, ingekuwa vizuri tukiwa makini juu ya vita. Ingekuwa vyema zaidi kusimama kwenye sehemu ambapo tunamjua Kristo na sio tu kuhusu Kristo. Ingekuwa vyema zaidi kufikia sehemu ambapo sisi ni makini sana kwa mivuto mitakatifu, kwamba mnong'ono mdogo tu wa Yesu utagusa roho zetu mpaka utakapokuwa ndani yetu sisi na sisi ndani yake, tukiishi kwa imani ya Mungu. Signs of the Times, March 23, 1888.
Mm.
Selected Messages, Volume 3, ukurasa 355.
Mm.
Kama kweli tunaenda kutoka katika machafuko haya ya ulimwengu ambayo tumo, ingekuwa vyema zaidi kuwa makini juu ya uhusiano wetu pamoja na mtu tu ambaye anaweza kututoa hapa tukiwa hai, yaani Bwana wetu, Mwokozi wetu, Mungu wetu, yaani Yesu Kristo.
Amina.
Hatuhitajiki kuwa wanazuoni wa Biblia, lakini ingekuwa vyema zaidi tukijua kile ambacho Kristo ametuambia sisi wakati wa nyuma na kile ambacho anatuambia sisi leo. Sisi tunahitaji haki yake leo. Sisi tunahitaji Roho wake Mtakatifu. Sisi tunahitaji kuwa washirika wa asili yake ya uungu.
Mm. Amina.
Nisomee hiyo nukuu hapo.
Anasema kazi ya kushinda sio kazi isiyo na furaha. Hapana, tena hapana kabisa. Inamaanisha mawasiliano pamoja na Mungu, pamoja na mbingu.
Na mbingu, pamoja na mbingu
Unaweza kwenda kwa Mungu katika sala. Unaweza kuomba na kupokea
na kupokea
Unaweza kuamini, kuning'iniza.
ukining'iniza.
Anasema ukining'iniza nafsi yako isiyo na msaada kwa Kristo. Inamaanisha kwamba ubinadamu unaweza kutenda mapenzi na njia za Mungu. Ubinadamu na uungu vimeunganishwa kwa kusudi hili hasa. General Conference Bulletin, Mei 17 ya mwaka 1909 aya ya 21.
Endelea na hiyo nyingine.
Katika Kristo Mungu ametoa njia kwa ajili ya kushinda kila Silka ya uovu na kupinga kila jaribu, hata kama ni ngumu. Lakini wengi wanahisi kwamba wanakoswa imani na kwa hiyo wanabaki mbali kutoka kwa Kristo. Hebu roho hizi katika
Kutostahili
kutostahili kwao bila msaada zijitupe zenyewe kwenye rehema za Mwokozi wao mwenye huruma. Anasema usiangalie nafsi, lakini Kristo, yeye ambaye aliwaponya wagonjwa na kufukuza pepo wakati
kati
alipotembea kati ya watu, bado ni yule yule mkombozi mwenye nguvu. Kisha zichukue ahadi zake kama majani kutoka kwenye jamii ya wanadamu na kama mbadala wa mwanadamu na mdhamini. Lazima afanye hivyo kama mkuu wa haki wa jamii ya mwanadamu. Anasema angetakiwa kukamilisha hili katika ubinadamu wake. Hii ilimaanisha kuwa angetengwa kutoka kwa Baba yake. Kristo aliteseka msalabani, alibeba dhambi za ulimwengu mzima juu yake. Alitengwa kutoka kwa Baba yake na jeshi kubwa, anasema na jasho kubwa la damu kutoka katika nyusi zake na
Na jasho kulowanisha
kulowanisha udongo wa Gethsemane. Alisema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama wewe utakavyo. Kristo aliyumba na kikombe kutetemeka katika mkono wake. Anasema hatima ya ulimwengu uliopotea ilikuwa juu yake.
uliopotea.
Northern Illinois Recorder, Agosti 17 ya mwaka 1909 aya ya 4.
Illinois. Kwa dhahiri siamini mti wa uzima, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yohana 6:37. Kadri unavyokuja kwake, amini kwamba anakukubali kwa sababu ameahidi.
Amina.
Huwezi kuangamia kama wakati ambapo unafanya hili, yani hakuna kabisa.
Amina.
Ministry of Healing ukurasa wa 65 na wa 66.
Amina.
Yesu anangoja kuwapulizia pumzi mitume wake wote na kuwapatia uvuvio wa Roho wake anayetakasa na kuingiza mvuto muhimu kutoka kwake mwenyewe kwenda kwa watu wake. Mapenzi yao lazima yawekwe chini ya mapenzi yake. Lazima watende kazi kwa Roho wake kusudi isije ikawa wao zaidi ndiyo wanaoishi, bali Kristo ambaye anaishi ndani yao. Yesu anatafuta kuweka juu yao wazo kwamba katika kutoa Roho wake Mtakatifu anawapatia wao utukufu ambao Baba yake amempatia yeye. Barua ya 11B ya mwaka 1892, Manuscript Releases, Volume 4, kurasa 334. Je, utakubali hii heshima na fursa? Je, utakubali changamoto hii? Muhitasari namba 1. Tunaweza kuwa washirika wa asili ya uungu. Petro wa pili 1:4. 2. Sisi lazima tuwe washirika wa asili ya uungu. Uzima wa milele unaweza kutolewa tu kwa wale wanaokuwa washirika wa asili ya uungu. Testimonies for the Church Volume 9 kurasa 188.
Naam.
3. Tunakuwa washirika wa asili ya uungu kupitia Roho Mtakatifu. Review and Herald, Mei 19, 1994 aya ya 3.
Amina.
4. Kristo ametuhesabia haki sisi mbele za macho ya Mungu kupitia mauti yake msalabani, ambapo alilipa adhabu kwa ajili ya uasi wetu. Huku kuhesabiwa haki kunawekwa katika akiba yetu wakati tunapompokea Kristo kama Mwokozi wetu kwa njia ya imani. Hata hivyo, kuhesabiwa haki hakutoshi kuhakikishia waumini kuwa watapata uzima wa milele. Kunatakiwa kuwepo na kitu fulani zaidi kinachofanywa kwa ajili yetu sisi kabla hatujapewa uzima wa milele. Kitu hicho fulani ni utakaso. 5.
Utakaso, yani ondoleo la dhambi kutoka katika maisha ya muumini, unakamilishwa na Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Kristo alitoa kafara Roho wake au alijitenga kutoka kwa huyo milele kwa ajili yetu sisi ili aweze kutolewa kwetu sisi kama nguvu ya uungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake kwa kanisa. Yaani kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Review and Herald, Mei 19, 1904, kurasa wa 42. Sita, katika Kristo tumepatiwa njia ambayo kwa hiyo tunaweza kupata msamaha na ambayo kwa hiyo tunaweza kumshinda mjaribu na kuwa washindi. Kristo anakusudia kwamba tutakuwa huru kutoka dhambini katika maisha yetu, kwamba tutakuwa wakamilifu kwa kushiriki asili yake ya uungu, yaani Roho wake.
Wake. Amina.
Saba, Kristo anakusudia kwamba tutakuwa zaidi kuliko washindi. Anakusudia kwamba tutainuliwa mpaka kwenye hadhi juu ya ile ya malaika ambao hawajawahi kuanguka. Anapanga kutuinua sisi mpaka kwenye hadhi sawa na yeye mwenyewe. Sijui kama mnanielewa hapo kwamba yani thamani yetu tazidi hata ya nini?
Amina. Ni malaika.
Ya malaika. Nane, kupitia kuzaliwa katika sura nyingine, Kristo alikuwa mwanadamu. Katika ubinadamu wake alishiriki asili ya uungu wa Baba yake, na hivyo Mungu Baba aliasilisha asili ya mwanadamu katika uungu. Kwa kuwa washirika wa asili yake Kristo ya uungu, tunafikiriwa wana wa Mungu, na sisi pia tutapandikizwa katika uungu. Tisa, kazi yetu ni kuendeleza uhusiano kama huo wa karibu pamoja na Kristo kusudi tuwezeshwe kubadilisha tabia zetu katika ile yake mwenyewe. Wale wote walio na uhusiano huu wa karibu pamoja na Kristo watawezeshwa kushiriki kikamilifu uwezo wa Roho wake Mtakatifu. 10. Wale wanaoshiriki kikamilifu asili ya uungu wa Kristo, yaani kupokea mvua za masika, watatawala na kuongozwa pamoja na Kristo.
Amina.
11. Uchaguzi ni wetu. Sisi ndio ambao tutaamua hatima yetu wenyewe, ama kwa kukubali nafasi ambayo Kristo ametoa ili kusudi tuweze kuwa washirika wa asili yake ya uungu na kupewa uzima wa milele, au kwa kukataa kumruhusu kufanya kazi hii ndani yetu sisi na kupokea mauti ya milele. Nahitimisha, katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum kama huu unaoleta hapa, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
Naam.
SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyu ni Ellen G. White akiongea juu ya ukweli wa leo. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136.
Mm.
Hata sasa mashujaa ni wachache.
Machache.
Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba Zinazopita kwenye skrini.
Mm.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeuguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya pesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho ili tuanze kuangalia familia ya Mungu ya mwanadamu, au familia ya Mungu nini mwanadamu, divine human family.
Amina. Mm.
Tunaingiaje katika hiyo familia?
Mm.
Tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe.
Mm.
Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu tulipoanza somo mpaka saa hii. Tunaomba Bwana ukapate kutupatia nguvu na ujasiri ili tukaweza kunena ukweli huu kila mahali na tukaweza kuuishi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Acha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.